In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Akili ya kupanga mambo ya barabara, I am afraid.
Rais William Ruto alikuwa Kiambu, badala ya kwenda kuabudu alifanya mimi ndiye subject, aninashambulia mimi, anasema mahali natokako hakuna barabara, nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Nikiwa vice president, I launched the construction, kapeleka contractor by the name Sinohydro. Nataka Ruto akanushe kwamba Sinohydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa.
Wacha nimpashe hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana, and the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story.
Mmoja nyinyi Wakamba si bure. Nyinyi Wakamba akili yenu ifanyi na Ruto ameona nyinyi kama ni wajinga. Sasa Ruto amesema tu juzi tu 2 days imepita. Unataka barabara lami ikuwe imepita. Surely. Hata kama ndio mnataka mtu aende mbio. Alafu wewe Kalonzo, mtu amezimbua mradi, anataka kufanya, wewe unaendaje usiku pale? Unataka kuroga na wewe ni Mkamba tunakujua. Unaenda kuroga miradi za mwenzako ili asifanye ili umchukulie ubaya, si ndio? Imagine Kalonzo ameenda kwa miradi zenye wametaka kujenga, hiyo post inaonekana hapo kujulisha hii kitu ina cost nini hivi hivi, ameenda pale. Unaenda kuonyesha nani? Na ni usiku, ulikosa kwenda asubuhi. Ulienda kuroga miradi za mwenzako zisifanye ona.
Hii kitu inasema Ruto amelaunch barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye hapa magreda yalikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais ana launch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country. Yes. People expected by now matingatinga ingekuwa inaendelea na hii kazi. This is actually
Alafu huyu Kalonzo huyu, wewe umekuwa prime minister. Ulifanya nini? Na hii nywele zako na hii kiara yako hii, mtu kamsaliti wewe.
Hey guys, mi niliwaambia hii Kenya iko na politicians wengine wenye intel yao iko juu sana, huwezi enda kujibishana na wao. Na the best politician in this country ni Ruto. Ha, Ruto hatuingiane na yeye kujibishana one on one. Usiende hiyo direction. Mtu tu pekee anawezana na Ruto hii Kenya. Okay, kuna wengi but sio Kalonzo. The likes of Sifuna, Gachagua na Ate, hao ndo watu wanaweza ulizana na Ruto hivi awasumbue kidogo. Sasa Kalonzo, imagine Ruto alisema ati amekaa 50 years. Kalonzo hivyo venye ulijitetea wajiteteangi hivyo. Kalonzo anaenda kusema ati sio 50 ni 40. Hata na we Kalonzo 40 years si ni mingi sana ama kwako inakaa kidogo.
I wonder.
Sikia, acha niwapee example. Rais aliita watu wa opposition wajinga. Hebu sikia venye Gachagua alijibu ndio ujue venye Ruto anafaa kujibiwa. Ruto haumjibu kwa kujitetea vitu amekutusi. Wewe pia unamuataka. Sikia Gachagua.
Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true.
Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo.
Gachagua amemwambia tu kama hiyo akili ya wizi ndio unaita akili, hiyo akili mimi sina. Unaona hata hapo Ruto akikuja na akitaka kujibu atatafuta point ingine. Lakini sasa Kalonzo unaenda kujitetea ati no. Sio 50 years ni 40. Ah. Hii Kenya inahitaji watu sharp than Ruto. Watu wako na minds zingine zinakimbia. Kumbe hata mimi naweza challenge Ruto kidogo kushinda Kalonzo. Bora mnipee time ya kufikiria. Si one on one Ruto hapana, hata siwezi kubali. Huyu jamaa tu niachie hapo. We, Kalonzo sasa hii haina comeback. Usijaribu kuleta explanation nyingine. Venye Ruto alikuambia hivyo, wewe ulifaa umuattack na downfall zake. Na Ruto ako na mingi, ungezitaja tu instead. Si kuanza kujitetea ati.
Daktari ni hatari, daktari ni hatari.
Nimeona sasa ameanza kushuka na Kalonzo mtoto wa Musyoka.
Yaani
Anashuka na Kalonzo mtoto wa Musyoka. Sasa Huyu jamaa sasa anatuambia kwamba ati ataweza kuongoza hii nchi na barabara ya kutoka kwake yenyewe ni vumbi.
bila huruma.
Yeye mwenyewe hakuweza kujitengenezea barabara kwa miaka 50. Ambaye alikuwa kwa uongozi. Alijitetea, eh?
Kalonzo alijitetea.
Akasema 40.
Akasema sio miaka 50 ni miaka 40.
Kwa miaka 40.
Unajua mwanamume sometimes ukipigwa uppercut Unakaa chini.
Unakubali.
Inaitwa uppercut chembe kidevu, lazima ukae.
Chembe kirefu lazima ukae. Ushaona?
Yaani hapo Kalonzo you just shut up. Kama mimi ni Kalonzo I will just shut up. Hebu nitafute, nafikiri producer ananiambia kwamba ameweka hiyo sauti ya rais iko upande gani jamani?
Iko upande gani? Ah, na mbaya sana daktari pia we, daktari pia wacha bwana.
Ah, rais hiyo nayo. Hapana, hapana, hapana.
Daktari hapana. No, mtu anafaa mzuie daktari kidogo.
Hiyo hapana. Hapana bwana. Hapana bwana.
Daktari William,
Na Mwashumbe, is it true that Kalonzo Musyoka barabara ya kwenda kwake nyumbani?
It's true, it's true. Barabara kwenda upande, nikiona mamisafara wakati ikienda upande utaona kwamba bado ni murram na vumbi kibao.
But why?
Ama watuambie pia watu kutoka upande wa Tseikuru pale vile.
Eh?
You know what, mimi kwa maoni yangu mwenyewe.
Eh?
Kwa maoni yangu mwenyewe.
Yes.
Ushaona?
Yes.
Now this is tuicheze kwanza.
Tucheze. Hebu tumsikie rais.
Wacha tuicheze. Wacha tumsikie rais.
Hebu tumsikie rais kidogo. Tumsikie rais kidogo jamani.
Juzi niliuliza jamaa mwingine, sasa wewe umekuwa uongozi 50 years, wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi, umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine, si ndio? Ati amejitetea. Mnajua vile amejitetea? Amesema hapana, sio 50 years, ni 40. Sasa mimi nataka nimuulize huyo jamaa. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine?
Okay. Okay.
Hapo imetosha.
Imetosha.
Maoni yangu.